Kula na jezi ya Simba. Mimi napenda, yani Ulaya sina timu yoyote, lakini mimi napenda Simba tu. Naumiaga sana mimi. Naumia sana mimi.
Pole sana.
Naumia sana. Naumia sana.
Nini hasa tatizo ambalo mlimepelekea kupoteza mchezo?
Yaani kamati ya fundi wezi tu, kamati ya fundi wezi tu. Hamna kamati. Mimi nakwambia ukweli, Yanga hata milioni 5 mimi namfunga milioni 3. Wala nakwambia ukweli. Nenda kwa babu kwa mama unaambia kuna milioni. Kuna mitego tu hapo na watega tu wachezaji wengi uwanjani nguvu hawana. Simba mambo kama hawana. Wanachukua ganga ngiri nataka kwenye kufunga Yanga. Hii mechi ya sita tuwafunga sisi kila siku. Tunajinyima kula, tunanunua jezi za Simba 60,000 45,000. Kwa nini kesho tutafunga sisi tu? Mwenyezi Mungu tumemkosea nini? Basi naomba msamaha. Atusamee. Hata kwenye ligi Simba mambo kama haya.
Lakini kupoteza mchezo ni hali ya kupoteza mchezo ni hali ya mpira, ni matokeo.
Eh? Hamna. Sisi kwa wateja sisi. Inaumia, tunaumia sana. Akufunge mara mbili, ufunge mara moja, ufunge mara tano. Mfunge na wajani mechi itakuwa Simba leo tushinde. Kwa vyote vile tushafungwa sana. Tushafungwa sana. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mechi ya leo nimeumia sana. Hata sijui hata kama leo nakula.
Kwa tatizo ni nini hasa kwenye timu yenu mpaka mnapelekea mnafoma sita?
Hata timu yetu mimi nakwambiaje? Mpaka tuwafungwa sisi. Kamati ya fundi hakuna. Yanga amejipanga. Mimi nakwambia ukweli. Sasa tuweze tukawa tuwafungwa kila siku. Hata ukiwa ndani kwako, kila siku naumwa wewe, kila siku naumwa wewe. Mcha wako utamjua tu nani. Mimi nakwambia ukweli. Sisi yani mechi ya leo nimeumia sana. Ngoja niondoke. Sijui hata nyumbani kama nafika mimi. Nimeumia sana.
Pole sana.
Asante sana. Nimeumia sana.
Bwana, tuko na mmoja wa mashabiki wa timu ya Simba na mchezo umemalizika, wameweza kupoteza kwa goli 1-0. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo bwana ulikuwa ni mzuri, ila tu kilichotenganisha kati ya mechi ya leo, Simba tumecheza vizuri, ila ndio hivyo kwamba bahati haijakaa upande wetu. Jamaa wamepata bahati ya nafasi moja, wameshinda. Kwa hiyo tunapongeza, mpira sio vita, mpira sio vita. Kwa hiyo hongera zao kwa kweli, ila mechi Simba tumecheza vizuri.
Ni mara sita mfululizo sasa mnapoteza dhidi ya mtani wenu Yanga. Nini hasa tatizo ambalo linapelekea mpaka mnapoteza kwa mara ya sita mfululizo?
Tatizo halipo, ila ni moja mechi. Mbona wenzetu nje wanafungana kimfano kama Hispania, Real Madrid na Barcelona. Barcelona amefungwa ndani ya mchezo ya msimu mmoja mechi mara nne mfululizo, na watu wamekaa tu wametulia. Kwa hiyo ni matokeo ya soka, matokeo ya soka.
Baadhi ya watu wamekuwa wakimlaumu kocha anachelewa kufanya sabu.
No. Huyo hajui mpira. Huyo hajui mpira. Sababu usisubirie mpaka timu ifanye vibaya ndo aanze kupiga kelele kocha na makamenda kamerudi. Haya, hata kama angefanya sababu mapema unategemea kama yani kama ilikuwa sio bahati yetu, sio riski. Sio riski. Kwa hiyo riski ni ya kwao. Tuwape hongera. Yani tusivimbe, yani wana Simba tusitoke kwenye reli, tukae pamoja, nguvu moja, tuendelee kujenga timu yetu. Maisha endelee, itafika na sisi zamu yetu tutafurahi. Ya, tutafurahi. Yani hakuna mateso ambayo hayanaga mwisho. Kwa hiyo mwisho utafika, sisi siku tutafurahi.
Tumeona kuna usajili mpya ambao wameweza kuanza kwenye kikosi kama pale nyuma Hussein Derok aliweza kuanza, Nabi Kamara naye aliweza kuanza.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje huu usajili mpya?
Usajili mzuri. Usajili mzuri. Ni matokeo tu amekuwa upande wao, lakini laiti kama matokeo yangekaa upande wetu, wachezaji wetu ambao ni wameanza kikosi cha kwanza leo ambao ni usajili mpya, wangeimbwa sana. Wangeimbwa mno. Watu wamecheza vizuri babu. Yaani kilichotenganisha, hata kama nadhani ukienda kwenye kuangalia tumefanya vizuri kuliko wao, ila wao wamepata bahati ya goli moja, ndio hiyo imetutenganisha kati yao na sisi. Ila safi tu, sio mbaya.
Kwa shukrani sana.
Haina noma chifu.
Na poleni kwa matokeo.
Atupe hongera. Tupe hongera ni Inshallah.
Hongera.
Inshallah. Haina kelele, tutulie, haina kelele. Basi sawa jamani.
Asante sana.
Haina shida.
Nipo na mmoja ya wachambuzi wa masuala ya soka. Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa, kwema.
Kwema. Unauonaje mchezo wa leo Simba dhidi ya Yanga? Tumeona Yanga amezidi kuendeleza ubabe mbele ya Simba. Ni nini hasa ambacho Yanga wanafanikiwa mbele ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha. Ngao ya Jamii ya 2025 26 ndio huu tumeshauona. Right now tumeona ambaye mwenye kustahili, mwenye ushindi ameweza kupata ushindi. Mchezo leo ulikuwa uko kwa kugawana sana. Kipindi cha kwanza Yanga kama vile ilikuwa hahitaji kuwafungua Simba. Simba walishakubali kupokea matokeo yoyote yale tokea kipindi cha kwanza kinaanza. Walikuwa wako chini sana, temperature yao, pressure yao ilikuwa iko ndogo. High press yao leo ilikuwa haionekani. Kipindi cha pili dakika za mwisho ndio kidogo iliweza kuamka baada ya kupoteza mchezo, kufungwa goli la kwanza.
Ndio maana timu kidogo ilikuwa imeanza kupotea. So kwa leo mimi naamini kabisa Simba inahitaji kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi na kuangalia ni sehemu gani ya kurekebisha, waweze kuweka transition kutoka mpira kutoka hapa katikati kwenye namba 6 kuja kwenye namba 8, namba 8 kuingia kwenye namba 10 ili kupata matokeo ya kupatikana magoli. Leo Simba ilikosa hiyo mnyumbuliko. Au alikuwa anazunguka lakini alikuwa amezidiwa. Andambwile aliweza kusimama vizuri sana leo kiasi kwamba alizuia mipango kazi isiweze kupitisha mpira kwenye njia. Hata ukiona wakati mwingine unasikia kelele za watu wengi wanazungumza Mpanzu hakuweza kuonekana. Hakuweza kuonekana kwa sababu Simba alikuwa anatumia mbinu ya kupita pembeni. Katikati palikuwa pamezibwa kidogo leo. Duke Abuya alikuwa anaingia ndani, ama Andambwile alikuwa anamuona kiasi kwamba katikati palikuwa hapana unyumbulifu wa Simba wao kuweza kutafuta njia. So ndiko kilichowakosa.
Wakati kikosi kinatoka cha Yanga, watu wengi walikuwa wanajiuliza imekuwaje leo Azizi Andambwile ameweza kuanza kwenye kikosi, lakini kwenye picha ameonyesha namna gani kocha alivyoweza kumwamini na kitu gani ameenda kukionyesha ndani ya uwanja. Unazungumziaje kiwango cha Azizi Andambwile?
Unajua panapokuwa pana changes za makocha, hawa wachezaji wengine wanapata advantage. Kocha aliyoingia alikuwa na hiyo nafasi ya kumwambia Andambwile aweze kutembea kwenye zile njia. Right now umeona hata utulivu wake. Mimi nilianza kuona mechi ya kwanza kule Rwanda, niliona alicheza vizuri sana. Alicheza vizuri sana, alikuwa anaweza kuwapa balance mabeki wa, alikuwa kipindi kile alikuwa Mwamnyeto na mwenzake, alikuwa anapa balance. Leo amejikita, amejifunza kwa Khalid Aucho, alikuwa na the way alivyo anavuka pale nyuma. Sasa hivi kocha mgeni anapokuja ana mafaili ya kila mchezaji, anaweza kuwapa nafasi kila mchezaji. Yeye ameenda kujikita pale, ameweza kuwasaidia leo Dickson Job na mwenzake Baka wawe na uwiano wa kufanya chochote kile, kama wana pasi za kurudi golini au kufungua mapana ya uwanja, alikuwa anafanya hiyo kazi. Alikuwa anaweza kuzuia, kukaba, kuzuia mipira inayopita katikati ya center back. Ilikuwa anaweza kuizuia vizuri. So leo ameweza kufanya kiwango kikubwa, naamini akiongeza umakini mpaka dakika 90 inaweza kawa mchezaji mzuri ambaye Tanzania tukaweza kujivunia.
Tunaona kipindi cha pili kocha wa Simba aliweza kufanya sabu, akamtoa fullback namba 3, akamtoa kiungo namba 8, akamuingiza fullback namba 3. Hii ilikuwa inamaanisha nini kiufundi?
Kipindi cha pili unaona Yanga alianza kuifungua booster. Kipindi cha pili Yanga alifungua booster. Hakuwa alikuwa anakuja ndani, kuna Mzize naye alikuwa anafanya shughuli ndefu. Pacome naye alikuwa anaanza kufanya ile kazi yake anayofanyaga siku zote, ingawa leo anacheza na injured kidogo. Alikuwa na majeraha. So timu pinzani anapofungua booster lazima uue kiungo kuja kuzuia hao bwana aweze kupata utulivu. Rushine leo nimempongeza na naona ni beki ambaye amechukua nafasi nzuri ya kupambana na timu pinzani. Nimeona pengo la Lanino la Chemaloni kidogo linaweza kuzibwa. Ni mchezaji mzuri, anahitaji namba 6 ambaye ni mnyumbulifu. Leo Kagoma alikuwa anafanya kazi kubwa, lakini kama timu itakuwa inafunguka, inacheza mpira pembeni kukimbia sana, Kagoma hawezi kumuona hapa katikati. Lazima atapatikana namba 6 ambaye ni mzuri wa kuweza kuona hatari iko wapi. So I think Simba naamini wakiweza kukaa ndani ya miezi miwili mitatu kwenye mashindano wanaweza kuwa na timu nzuri zaidi.
Miongoni mwa sababu ambazo mashabiki wa Simba wanazitoa ambazo zimesababisha kupoteza mchezo wa leo ni kocha wao anashindwa kufanya sabu kwa wakati. Vipi wewe kama mchambuzi unalizungumziaje hili swala?
Wajua sisi Watanzania tu ni wachambuzi wazuri sana na ni makocha wazuri sana tunapokuwa kwenye benchi huku nje ya majukwaa, tunapokuwa kwenye benchi huku nje ya majukwaa. Lakini asikwambie mtu, hakuna kazi ngumu sana kama kwenye kuwa kocha. Kocha huwezi kupata mihemko, lazima uingize watu kulingana na mahitaji yalipo. Mwanzoni Simba haikuwa imezidiwa, unafanyaje substitution? Sasa nafanya substitution ambapo una timu imezidiwa na wenzako wanakuja, ujue Yanga alivyoingia waliingiza kikosi chote kilichoanza mwaka cha msimu cha mwaka jana. Sasa unapocheza na hiyo timu lazima uangalie na kutega kitu gani. Ukiingiza wachezaji wako wote wakiumia au wakipata matatizo kidogo, tayari timu pinzani inaweza kutafutia matatizo. Umeona Hamza leo alivyoumia, wakapata nafasi kama Hamza ameumia, sisi tunaweza kumfuata. Kagoma anajua ni mwepesi kucheza faul, sisi ni wepesi kumfuata. Kama ni mzuri wa kucheza faul, sisi tunacheza mchezo hapana uwanja. Ukicheza mpana uwanja, Kagoma atakimbia kufuata mpira sehemu gani? So mimi nadhani kwamba Watanzania tufike sehemu tuangalie, tusome mpira. Tusome mpira mbali na kuongea katika hicho. Kocha Fadlu ni kocha mzuri, ameweza kufanya kazi yake vizuri, amefikisha Simba katika fainali. So leo ni mechi ngumu. Yeye mwenyewe anajua mechi ngumu. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, kubwa.
Vipi unaiona nafasi ya Fadlu kuendelea kuhudumu kwenye kikosi cha Simba ama ndio mwisho wake umefikia hapa?
Mchezaji mimi sio mkurugenzi wa benchi la viongozi wa Simba, lakini nadhani wakimkatisha mkataba ni mihemko tu ya uchezaji, kwa sababu ni dabi yake ya 4 na anakwenda kupoteza. Alipoteza ngao goli moja, alifungwa na Max Nzengeli, wakaja akajifunga wenyewe. Mechi nyingine wakaja akapata wakafungwa goli mbili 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 bila, ile Pacome na mwenzake Mzize, mechi ya mwisho tarehe 25, na leo amekwenda kupoteza. Sasa kama viongozi watakuwa na ustamilivu, watakuwa wamekwisha kupa ishara kwamba wewe umeshashindwa mara 4 mfululizo na huyu mtu mmoja na kufunga. Mashabiki wa Simba na viongozi wao washachoka kufungwa na Simba, nafungwa na Yanga mara zote, kila saa tu wanakwenda nafungwa, yaani wanapata aweni, wanafungwa, wanapata aweni. Sasa kama mfano kama hiyo leo dakika kama angeweza kufungua booster tokea dakika 45 46 ingeweza kumfanyia chochote, angeweza kupata. Yes, asante sana.
Shukrani sana.